Alijiunga na Prisons akitokea CDA watoto wa nyumbani mwaka 1999. Ni kikosi ambacho kinataraji kufanya vema. Khalid Adam, mtaalamu huyu mkufunzi wa timu ya Mwadui FC, aliongoza timu hii akiwa kama msaidizi wa Jamhuri Kihwelo Julio wakati timu hii ikipanda msimu 2015-16. Kikosi cha Tanzania Prisons tegemeo kubwa kabisa likiwa kwa mlinzi wa kati ya Nurdini Sachona, lakini Andrew Ntala mlinda mlango mzoefu kiingia ubadilisha mchezo kwa Tanzania Prisons. Kikosi cha timu ya Mwadui hakina mabadiliko sana na mchezo ule uliopita, lakini Joram Mgeveke anaendelea kuwa nguzo imara katika safu ya ulinzi ya Mwadui ya Prisons. Jumanne Ninkaza El Fadhil. Karibu moja kwa moja Nelson Mandela Stadium, wewe mtazamaji wa Azam TV, hali kadhalika msikilizaji wa UFM 107.3 kwa wasikilizaji wa Dar es Salaam, Zanzibar, Pwani na maeneo ya jirani. Niwakaribishe kwa mara nyingine katika mtanange huu ambao licha ya kuwa Prisons wako nyumbani na kutokana na ubora wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ni weka wanaluka na ukosa ule mpira vizuri, wanawai Tanzania Prisons. Nyanyua mpira mrefu lakini unaluka na ukosa tena. Salum Kimenya weka na nyanyua kule, cheza na gonga nguzo, mpira ule unarudi kiwanjani. Mahmud Amir wa Mwadui FC kwa ulinzi imara zaidi. Mwamuzi anamuonya Fred Cosmas. Fred Cosmas anaonywa kwa kadi ya nje. Pigwa moja ndefu nzuri, Fred Cosmas anapoteza nafasi ile. Fred Cosmas pandisha mpira kule, unakatika unakwenda nje. Jumanne Nkaza Alfadhil, Michael Ismail, Michael Ismail gonga kichwa ule mpira, inakuwa ni mboga kwa mlinda mlango Jeremia Juma, Jeremia Juma weka tena, anacheza kule, goli! Goli maridadi kabisa, mkwaju ule wa mbali, anaachia mkwaju maridadi kabisa, mlinda mlango hakuweza kuliona shuti lile. Moja kati ya mabao mazuri kabisa ambapo kwa namna yeyote mlinda mlango hakuweza kuliona shuti lile. Haya, Lambert Sabianka aliangalia na kupima vipimo vile, licha ya kuwa mlinda mlango wa timu ya Mwadui Mahmud Amir ni mrefu, lakini hakuweza kushughulika na mpira ule. Anawatanguliza Tanzania Prisons. Weka mpira mrefu, anaweka tena, tayari jibu vizuri Harfan Mbaruk, piga tena shuti, mpira unakwenda nje, kona, kona, weka tena Lali wanaanza vizuri, Fred Cosmas, mpira unakwenda nje, goal kick. Michael Ismail penyeza tena, wanakwenda Tanzania Prisons sasa, toa viu kunaingia ndani kule, la haula, Hazipatikani mara mbili nafasi kama hizi kiwanjani, na pengine unawezaje kukosa goli mahala kama pale? Salum Kimenya, kona. Makocha wale walioipandisha daraja timu hii iliporejea kwa mara nyingine tena msimu 2015 2016, yeye akiwa msaidizi wa Jamhuri Kihwelo Julio. Lambert Sabianka bao lake linaendelea kuipa uongozi Tanzania Prisons 1 Mwadui FC. Weka ndani kule, Kisubi ananyaka mpira ule, mlinda mlango wa Tanzania Prisons. Cheza tena katikati, Jora Mgeveke anaondosha ule mpira. Nafasi ile kwa Mwadui, anaingia ndani, anacheza, shindwa kucheza ule mpira. Salum Kimenya, ngia Kimenya na bado anakwenda anacheza ule mpira, lakini simama imara kabisa Abbas Kapombe yule anakwenda nje. Kocha Khalid Adam anasema kiasi ya dakika 54 zimemtosha. Eric Nkosi anaingia kwa upande wa Mwadui. Eric Nkosi, Mfaume Omar na kwenda tena Tanzania Prisons, acheza goalkeeper vizuri kabisa, anatoka anacheza mpira ule, mlinda mlango Mahamud Amir. Prisons alikuwa anakwenda kwa kasi zaidi kupitia kwa Jeremia Juma. Pigwa kona maridadi kabisa na malizikia mwisho huku unachezwa na mlinda mlango Mahamud Amir. Kona ilikuwa inamalizikia nguzo ya mwisho, gongwa kichwa ule mpira, mlinda mlango akaudhibiti tena. Wa Nelson Mandela wanaonekana kufurahishwa na kiwango cha Tanzania Prisons. Dakika 60, dakika 60. Jeremia weka na jaza mpira unakwenda nje na kuna goal kick. Weka jaro huku unachezwa, peleka tena, cheza mpira unakwenda nje na goal kick. Eric Nkosi, Tanzania Prisons wamekwisha anza, anacheza Mfaume Amir. Weka sasa anacheza Ismail Ali, gonga tena kule, bado anachezwa, wanapoteza nafasi ile Mwadui. Salum Chubi ulimdondokea mpira ule Chubi akapatwa na kigugumizi. Mfaume Omar pigwa mrefu huku mpira unakuja katika lango la Prisons. Weka tena Eric, jaza mpira Eric Nkosi. Kuingia kwa Eric Nkosi katika kikosi. Eric Nkosi cheza mpira, Bas Kapombe anapandisha mpira mrefu, kanyaga bado unachezwa na Salum Chubi, mpira unakwenda nje, kona. Hali imekuwa ngumu kwa kocha Salum Mayanga. Marco Muhiru ananyanyua, unakwenda vizuri, wanajichanganya Tanzania Prisons. Jeremia Juma cheza goalkeeper, mpira unamtoka, kona. Wakati kunafanyika mabadiliko mengine kwa upande wa Tanzania Prisons, Gaspar Mwaipasi anaingia kuchukua nafasi ya Salum Kimenya. Pigwa ule mpira, goalkeeper anakwenda juu, anacheza kwa wachezaji wa Tanzania Prisons. Mwadui anafanya mabadiliko mengine sasa. Melkiad Mazera ameingia. Hii ni nafasi nyingine kwa Tanzania Prisons, anaitoa Goalkeeper anaweka ule mpira kwenye umiliki wake. Mpira uliopigwa na mshambuliaji wa Tanzania Prisons unakuwa hafifu. Pigwa Dares maridadi, gonga kichwa hafifu kwenda Mark, inawekwa huku sasa, msala huo kwa timu ya Prisons, lakini tayari goalkeeper anacheza. Ilikuwa ni hatari katika lango la timu ya Mwadui. Yuko chini ya uangalizi wa walinzi wawili wa Tanzania Prisons, Vedastus Mwihambi na Nurdini Isa Chona. Muda wote wanakuwa wako chini ya udhibiti. Jaza kule gol! Wanaandika bao la pili Tanzania Prisons. Wanaandika bao la pili Tanzania Prisons katika staili ile ile kama lilivyofungwa bao la kwanza, na mara hii pia ni mkwaju wa mbali, na ni dhahiri kwamba Mahamudu Amili, mlinda mlango wa timu ya Mwadui, amekuwa na udhaifu kwa mipira ile ya mbali, na shuti lile ambalo linakwenda moja kwa moja Gaspar Mwaipasi akitokea kwenye bench, inakuwa ni siku yake nyingine ya kuleta furaha kwa wajerajera Tanzania Prisons, Charles Boniface Master Mkwasa, Fred Felix Minziro na kadhalika. Ali Ismail anapita anacheza ule mpira unatolewa nje. Kona weka vizuri, unakwenda kule goalkeeper Jeremia Kisubi anapangua. Ni Khalid Adam bila shaka anatafakari na mawazo mengi, pengine anajiuliza ni uwezo mdogo wa wachezaji alio nao ama kulikoni. Maswali yote haya yawezekana yapo ndani ya fikra zake. Weka ndefu huku unajibiwa tena. Agharab kona, mvua kama hii ikidondosha yale madonge ya mvua, mvua ya ukweli sio ile ya kubahatisha bahatisha ya kumwagilia bustani. Kona za hapa na pale. Haya, mpira umekwisha, dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara baina ya mabingwa wa zamani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanzania Prisons na Mwadui FC. Wachezaji wa timu zote mbili wanatoka sasa kiwanjani. Khalid Adamu na msaidizi wake wanatafakari, bado wanaendelea kufanya subira. Tanzania Prisons 2 Mwadui FC 0. Asante na kwaherini.